Mheshimiwa Kihage kutoka Nakuru County, na niko na wengi kutoka county, so we shall introduce as we go along. Nilikuwa tu nataka mjue tuko na nani, si ndio? Na sasa niko na watu watatu from this side wenye walikuwa wakuja waongee juu ya the issues that we are facing here. The three. 1, 2, 3. Which kawimbo as the three come? Ama hakuna? Kagani? Kuna watu leo hawatalala kazi. Haya. Niko na Brian Owino mwenye anaongea on behalf of the youth wa Naivasha. Brian, haukujua na kuita? Karibia brother, kuja, kuja, kuja.
Asanteni sana. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, gavana wetu mpendwa Susan Kihika na wenye nchi, hamjambo. Bwana asifiwe. Nikisema muungano mnasema nguvu yetu. Muungano. Muungano. Asanti sana. Mimi ndiye Byron Owino na kwa siku ya leo nitakuwa ninaongelea mambo machache na hasa sana itakuwa ni kusema asanti kwa hafla ambayo imeundwa siku ya leo hapa, na pia kuweza kuomba ya kwamba pale ambapo inabidi pakazwe pafanywe nini? Kwanza kabisa niweze nikashukuru kwa shughuli hii ya leo ambayo bila shaka vijana leo tuko sure tunabakishiwa kichele. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Siwasikii, ngumi ni ngapi? Gavana ako sawa ama vipi? Wapa mbili za gavana. Wapi mbili za Profesa Kindiki? Asante sana. Jambo la kwanza, gavana wetu ningependa kusema asante sana. Tunajua ya kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa, lakini ni vizuri wengine wakifanya kusaini mikataba yao kule nje kuangalia tumbo zao. Umekuwa mngwana na kutukumbuka na umekuja hapa kuchapa na sisi mkataba wa maendeleo. Kwa hivyo, kwa vile siku ya leo tunajua kila mtu ataondoka na kichele, tunasema asanti mama. Hapo vipi? Kwanza kabisa gavana, ningependa kuongea kwa niaba ya zile group za takataka ulishukisha, ambalo tunaomba gavana, tafadhali shukisha zaidi, mambo ni ngumu na tutasema asante ama namna gani? Jambo la pili gavana, tunasema asanti kwa hawa CHPs kwa vile wamefanya tumekuwa na very efficient community led health intervention. Mambo inakuwa sawasawa na umewaangalia, lakini pia gavana tunaomba waangalie zaidi. Haya, lingine ambalo tungependa kusema asanti kwayo ni lile ambalo linaitwa World Climate Change Planning Committees, ambazo gavana wewe mwenyewe ulitoa percentage kutoka 1% ukaongeza ikakuwa 2% kwa kikapu. Kumaanisha nini? Ya kwamba zile World Climate Change Planning Committee zinasimamia miradi ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa makali ya ile inaitwa climate change ama tabia nchi. Na kuna wale ambao wamepata maji, kuna shule ambazo zimepata nishati ya ile inaitwa biogas, na wengine zaidi wanazidi kusaidika. Ambalo tungekuomba gavana ni ya kwamba zidi kukaza hiyo kamba, wananchi wahusishwe kwa sababu sisi ndio wenye nchi na hiyo miradi ni yetu. Kwa hivyo there is nothing for us without us. Hapo vipi? La pili gavana, ningependa kusema asante. Mimi utanikubalia tu leo niseme asante. Tumesema muungwana anasema, muungwana anasema. Tungependa kusema asante gavana kwa vile umeleta organizations kama vile SDI Kenya ambao wamekuwa wakisaidia kwa mambo za saving schemes ambazo zinainua wamama. Na wale wamama ambao bado mjamakinika, si tuko area na si mmesikia nimesema ripoti na si nimewachanua. Kwa hivyo nyuma ya hema unaniona, alafu tunaenda na raha. Wapi mbili za governor? La mwisho governor, Ningependa kusema ya kwamba tunajua kuna ile pesa ambayo umeandaa. Najua umeandaa vikapu mingi, governor. Na hii kikapu ya Enterprise and Cooperative Fund ambayo tunajua unataka kukuja pia kuinua nayo watu wa Naivasha. Kuna groups, governor, ambazo siku ya leo labda hawatafanikiwa, na kuna groups ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa. Kuna organizations ambazo wanafanya kazi nzuri sana kama YMCA ambayo inafanya empowerment ya vijana pale Kabati na inasaidia pia wamama. Tafadhali governor, Enterprise and Cooperative Fund ikikuja, tupeleke na Rieng. Tupeleke na Rieng ama namna gani? Si ndio? Wamama, vijana, PWDs tuinuke ama namna gani? La mwisho governor, ningependa kusema asanti ya kwamba tujapata nafasi labda ya kusema asanti wakati ambapo ulikuwa unaangalia jikoni yako ukatupatia mtumishi Kehage, na tunasema asanti sana. Wapi mtumishi? Tunasema asante sana kwa wewe kuweza kuconsider, na pia ukaconsider waziri wetu mwingine alikuwa wa disaster pale. Asanti sana, tunashukuru, na wale wengine ambao sijataja. Zaidi ya yote tungependa kuambia Mungu asanti, na lile ambalo tunasema kwa sababu ya governor wetu is that we know that Nakuru is a very fertile county and we have no apologies to make to nobody. Asanti sana mama, na karibu tuchape kazi.
Asante sana Brian. Hiyo Byron, sorry, Byron. Na hiyo sheng yako kuna mahali sikuwa nashikanisha kidogo, lakini hiyo ya mwisho ya fertile nimeunderstand. Asante sana. Sasa nataka Helen Saraja wakuje pamoja, that is on behalf of the women, na Luka Maina aka Kiamwai on behalf of the men. Karibuni pamoja, tufanye haraka haraka tuende tukimaliza. Oh, karibu mama.
Asanteni sana. Siku ya leo niko na heshima kuu kwa sababu ya Deputy President wetu ametutembelea siku ya leo, na ninashukuru mama kutufanyia surprise kwa sababu tulikuwa tunamtarajia mama peke yake na akakuja na baba. Kwa hivyo huyu ni kiongozi kamili. Hajatembea peke yake, amekuja na baba. Wakati anaingia kwa store kutoa vitu, kwanza ana consult baba alafu anatupatia. Thank you ma'am. Niko na heshima pia kwa ya mama wetu Mama Susan Kihika, na niko na shukrani kwanza ya kumshukuru kwa sababu najua ile kitu yenye amefanya watu wengi siku hizi hawafanyi, na amefanya. Na mama, asante kwa sababu ya kutuongezea taifa. Tunashukuru. Tungependa uendelee sana, lakini kwa sababu ya uongozi, lakini hiyo ikiisha, hiyo yenye umefanya sasa, utuongezee ingine ili taifa iweze kuendelea. Na mama, ningependa kukuambia while you are away, you left us with a very able, competent committee or team ambayo ilikuwa inafanya kazi ikiongozwa na secretary na county secretary wetu. Kazi ilichapwa hata kama mama hayuko. Wamama, mnajua mama huwa anafanya kazi mingi safari moja. Wakati mtoto ananyonya anapika. Wakati anapanga kazi ya boma, mambo ingine inaendelea. Kwa hivyo we have got a very able mother. Mama, tuko hapa kama wamama. Na sisi ndio kingpin ya maboma. Olkaria Ward tumefeel. Mama, sisi tumetoka huko na Rasha Olkaria Ward pale chini mwisho kabisa. Sisi tuko kwa boundary ya Nakuru Narok. Sisi ndio goalkeepers ya kuzuia ile chakula yenye iko KenGen. Ile kitu ninakuomba. Sisi tunaishi eneo ambayo kuna rasilimali nyingi. Naivasha, sub county ya Naivasha tumebarikiwa. Tuko na very big national park ambayo ni Hell's Gate. Tuko na geothermal. Tuko na tourism. Ma'am, I'm very, very sad to tell you this. Watoto wetu wako hapa. Hiyo kazi yote wanaona kwa macho.
Tunaomba siku ya leo ukiwa na Mheshimiwa Deputy President ukumbuke hawa watoto wetu hapa, kwa sababu ukiona watoto wanaandamana kwa barabara ni kazi wamekosa. Na kila wakati unajua, wakati unapokuwa na idle minds, always it is the devil's workshop. Kwa hivyo tumesana tusione watoto wetu ile kazi ya muhimu tumefanya ambayo tumeambiwa na Mungu isiende bure. Hawa watoto wakuwe considered. Tunajua KenGen ni mkate ya taifa. Hata kama ni mkate ya taifa, mwenye ako jikoni si atakula at least kidogo. Utukumbukie hawa watoto. Juzi tulikuwa Mungu ametubariki tukapata hii national park ya Hell's Gate. Tunaona hii mambo ya Safari Rally. Sisi tunakulanga tu vumbi. Na ninajua this time tumekula vumbi kwa sababu haukukua. Ulikuwa unafanya kazi special. Next time tusikule vumbi. Kama ni biashara, consider wamama wakuja wauze maji, wafanye kazi kidogo kidogo pale, vijana wafanye kazi. Hata hapa ndani tutapata Safari Rally drivers. Mama, tunajua kuna hiyo ingine tano yenye tuongelei, sababu kazi yako imeongea. Wamama oye! Wamama oye! Na wasee, vijana, tukumbuke huyu mama amefanya kuliko hata wanaume wenye walitangulia. Mama, hatutalala si kazi tunakupatia, utuhudumie. Be our servant. Sababu tunajua umeanza penye umeanza mbali, ulianzia ukiwa speaker, ukakuja ukawa senator, na kazi tumeona ukifanya. Kama unaweza fanya ya nyumbani vizuri na ukiwa ng'ambo unafanya mpaka ya nyumbani ukiwa ng'ambo, si utafanya pia? Niko muda ni mdogo, acha hii kupata nafasi kama hii sio rahisi. Sio rahisi. Na mama utupatie nafasi hii at least tukwambie. Karibu. Mimi kwa niaba yangu na ya wamama, kwa sababu ya kazi mzuri yenye umefanya, mimi kwangu ninatoa senge yenye utakunja supu. Na ukikula senge, nataka ufae kama mimi. Na ukifaa kama mimi, ufike mashinani huko chini penye mama mboga yuko. At least tuwajue, alafu tukikuja pande hii tutakuwa tunaendelea. Mama, tunashukuru na Mungu akubariki, utukumbuke kila wakati, na uko na ofisi mzuri kabisa yenye inafanya kazi. Angalia hawa watu ni watu wa maana, na Mungu akubariki.
Mama unaweza kazi, unaweza. Mama unaweza kazi, unaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza. Maendeleo huletwa na kina mama.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wageni wote ambao tuko na wao siku ya leo, gavana wetu, leo ni siku ya furaha kwa kuwa na nyinyi hapa. Tumefurahia kwa vile mmetuita na tumekuwa hapa. Siku ya leo tunajua umetupangia mambo mazuri. Lakini nikirudi tu kwa ukulima kidogo, kama kuna gavana ambaye anajua bottom up ni huyu gavana wetu. Kusema ukweli, ameweka pesa katika mifuko yetu. Ni ukweli ama si ukweli? Tulianza na Pareto, tumewekewa Pareto. Si Pareto inaendelea vizuri? Niliona siku ingine tunawekwa pesa kwa mfuko, ama tunataka hii pesa ya kupangwa laini? Si tunataka ile sisi tutakula miaka na miaka. Kwa hivyo mama, tunasema ni asanti. Akina mama, kuna akina mama waona hapa waliniambia nikuambie wanataka mbuzi za maziwa, uwaletee mbuzi za kukamua. Kuna hii project ya kuku empowerment ya kuku, nayo waliniambia pesa kwa mfuko. Nikiingia tu kwa mheshimiwa wetu naibu wa rais, nimekuona hapa, tumefurahi sana mheshimiwa kwa kuwa na wewe hapa. Nataka kukuambia mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha, na tuko nyuma yako kabisa, usiwe na wasiwasi, na tutaendelea kukuunga mkono mpaka dakika za mwisho, mpaka miaka yako 10 iishe katika serikali. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha.
Kũu tugatũkamaga ĩrĩa ĩkĩ ĩnjoku andũ aitũ. Wacheni tushikilie serikali yetu ifanye kazi na mpatie serikali nafasi ifanye nini? Ifanye kazi, sababu hao ni watu tuliweka na ni watu ya kuchapa kazi. Kimani Ichung'wah, nimekuona wewe ni rafiki yangu, hata wewe karibu ya Ruto iendelee kufanya kazi, na sisi hatutoki kwa serikali. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, imagine mnaibu wa rais, kuna area hazina stima, ni ukweli? Kwa hivyo sisi tunatia yake 10 wakiwa na Rais Ruto ili tuendelee nini? Tuendelee pesa ndogo. Sisi tufanye, sisi ni watu ya Naivasha, na sisi tutaunga serikali mkono mpaka dakika ya mwisho. Tuendelee. Kindiki, najua leo umetukujia na kitu. Huwezi toka Nairobi ukuje bila kitu. Na ninajua lazima utasema kitu na tutakuwa watu ya kushangaa na kupenda serikali yetu. Kwa hivyo nyamaza kabisa hata serikali, alafu tunaanza kucomplain. Kama hatufuati serikali, utafikiria utapata kitu kutoka kwa serikali? Tufuate serikali yetu ili tupate manufaa kutoka kwa serikali. Sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki na mpange safari ingine tuingie mashinani, ndio tukute wananchi huko ndani. Mungu awabariki wote na tushikilie serikali yetu. Asanteni.
Asante sana kutoka wananchi, si ndio hiyo? Byron, Helen, Luka, asanteni sana kwa sababu haya yote wenye wameongea, si tumesikiza? Na pale mumesema tujaribu kutengeneza, tutajaribu. Na kwa sababu leo niko hapa na serikali yote, niko na deputy president, leader of huko bunge, Mheshimiwa Ichung'wah. Kama hii maneno ya kazi katika huko KenGen, huko geothermal, wakati wa Safari Rally miaka, si ndio? Sasa tukiwa pamoja na hawa, si ni mtu tuweze ku make sure it happens. Ama ni aje? Uguo nĩ tũgũcoka thutha wa hizi kazi aje? Ti mweroragĩre tu. Kana atia? But I know tukiwa na our deputy president na leader of majority na waheshimiwa wenzetu wote hapa, tutaweza ku make sure we have worked on that. Pia as I call the MCAs wakaribie, nataka pia niwaambie ile kazi inafanyika katika kaunti ya Nakuru haifanyiki tu kwa nguvu za kaunti ya Nakuru pekee. Tunafanya kazi tukisaidiwa na national government. Nataka kuambia leo tukiwa hapa Naivasha, leo katika gazeti mtaona tumeadvertisiwa au imewekewa ile tendering process imeanza leo ya soko ESP market huko Oserian. Watu wa Oserian, watu wa Olkaria, si mko hapa? Si mtafurahia soko? Si tulisema tulipoingia hatutaki wa mama wetu wawe na kazi yenye haina dignity, si ndio hiyo? Tutirenda mwendagirie rami iguru. Tunataka mnauza kwa stalls, kukiwa na stima, kukiwa na maji, kukiwa na social hall, kukiwa na ICT places. Na nyinyi wa mama wenye mnanyonyesha kama mimi, aria marongithia tanie, huko kwa soko kuna mahali pa kunyonyesha pia. So tunajaribu ama hatujaribu? Kwa hivyo leo tumeadvertisiwa Oserian na soko ya Kinungi. Watu wa Naivasha East wako wapi? Si mumeishi kuniambia tunataka soko huko? Sasa Mheshimiwa William Ruto kupitia viongozi hawa na through the county, hiyo soko imeadvertisiwa leo. Kana mutikwenda tugie na indo njega? Na githĩ tiguo? Nigetha mnauza penye pako sawa, kazi ikiwa na dignity. On top of that, pia Mai Mahiu, watu wa Mai Mahiu si mko hapa?
Pia nyinyi mko na soko kubwa, mko pale, very good. Kuna soko kubwa sana yenyu is a regional market kwa sababu ya pale muko location wise. Hiyo ilisha advertisiwa, sasa iko katika evaluation. Soko ya milioni 200, milioni 200. Hospitali pia tunaendelea kumalizia, na huko Longonot.